Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Asubuhi njema pote pale unaposikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani. Karibu katika matangazo haya ya asubuhi. Jina langu ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Rais wa Ukraine amesema operesheni ya nchi hiyo ya kukomboa ardhi yake inakwenda polepole. Mapigano makali yamezuka nchini Sudan baada ya muda wa kusitisha makabiliano kufikia mwisho. Na zaidi ya wahamiaji 30 wanahofiwa kufa maji baada ya boti kuzama ikiwa njiani kwenda Uhispania. Habari kamili. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekaririwa hapo jana akisema kuwa operesheni ya jeshi la nchi hiyo ya kujaribu kuyakomboa maeneo yaliyokamatwa na Urusi inakwenda mwendo wa polepole kuliko ilivyotarajiwa. Kiongozi huyo amekaririwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC akisema licha ya hali hiyo, vikosi vya Ukraine haviko kwenye shinikizo la kuongeza kasi ya kujibu mapigo. Amearifu kuwa moja ya sababu za mwendo huo wa kobe ni juhudi za jeshi la nchi yake za kujaribu kuepusha maafa makubwa kwa maisha ya watu walio kwenye uwanja wa mapambano. Zelensky amesema licha ya kusonga mbele taratibu, vikosi vya Ukraine vimepata mafanikio fulani huko upande wa kaskazini mashariki ambako inaarifiwa jeshi la Urusi limezidisha hujuma zake. Tangu kuanza kwa operesheni hiyo, Ukraine imesema imekomboa vijiji 8 ikiwa ni mafanikio yake ya kwanza ya kujivunia katika kipindi cha miezi 7 iliyopita. London. Mataifa washirika wa Ukraine wametangaza ahadi za mabilioni ya dola yatakayotumika kusaidia kuijenga tena Ukraine inayoshuhudia uharibifu mkubwa kutokana na uvamizi wa majeshi ya Urusi. Tangazo la msaada huo mkubwa limetolewa katika siku ya kwanza mkutano wa siku mbili unaofanyika mjini London kupigia debe msaada wa kifedha na uwekezaji kwa lengo la kuiwezesha Ukraine kusimama tena. Marekani yenyewe imetangaza kuwa itaipatia Ukraine msaada mpya wa dola bilioni 1.3, wakati Umoja wa Ulaya umeahidi kitita cha dola bilioni 55. Ujerumani itachangia dola milioni 416 na Uingereza itaweka mezani ahadi ya dola milioni 305. Wakitanabaisha ukubwa wa kazi hiyo, wanadiplomasia na viongozi wa kisiasa wamezirai taasisi na kampuni za sekta binafsi kuwekeza na kufufua uchumi wa Ukraine unaochechemea kutokana na vita vya miezi 16. Benki ya Dunia inakadiria nchi hiyo inahitaji kiasi euro bilioni 400 ili kujijenga tena katika kipindi cha mwongo mmoja unaokuja. Khartoum. Mapigano makali yamezuka baina ya pande hasimu kwenye viunga kadhaa vya mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na miji jirani muda mchache baada ya makubaliano ya kusitisha vita kwa saa 72 kufikia mwisho. Hayo yameelezwa na mashahidi walionukuliwa na shirika la habari la Reuters. Mbali ya mji wa Khartoum, mapigano yameripotiwa vilevile kwenye miji pacha ya Omdurman na Bahri. Mashuhuda wamesema ndege za kivita zinazomilikiwa na jeshi la taifa ziliushambulia mji wa Bahri, huku wapiganaji hasimu wa kikosi chenye nguvu cha RSF wakijibu kwa makombora ya kudungua ndege. Mapigano makali ya ardhini ya kutumia mizinga na bunduki pia yameripotiwa huko Omdurman na kusini mwa Khartoum. Maeneo mengine yaliyoshuhudia mapambano ni mji wa Najli kwenye mkoa wa Kordofani Kusini na ule wa Nyala uliopo katika mkoa wa Darfur Kusini. Madrid. Zaidi ya wahamiaji 30 wanahofiwa kupoteza maisha baada ya boti ndogo ya mpira waliokuwa wakisafiria kuelekea visiwa vya Kanari huko Hispania kuzama jana Jumatano. Mashirika mawili ya kutetea haki za wahamiaji yamesema boti hiyo ilikuwa imebeba angalau watu 60, lakini hadi sasa idadi kamili waliopoteza maisha haijulikani. Walinzi wa pwani ya Uhispania wamethibitisha vifo vya watu wawili pekee, huku polisi ya nchi jirani ya Morocco imesema imewaokoa manusura 24 wa mkasa huo.
Makadirio kwa idadi ya vifo huenda inapindukia 30 yametolewa na shirika la kutetea wahamiaji la Walking Borders bila kutoa maelezo ya ziada. Shirika hilo na lingine la Alarm Phone yamezilaumu Uhispania na Morocco kwa kushindwa kutoa msaada wa haraka wa uokozi licha ya kwamba boti hiyo imezama kwenye eneo ambalo huwa na doria za kila wakati. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani na mkewe Jill usiku wa kuamkia leo walimwandalia dhifa chakula cha jioni Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anayeitembelea Washington kwa dhima ya kuimarisha mahusiano ya ulinzi na teknolojia baina ya nchi hizo mbili. Ziara hiyo iliyopangwa kwa ustadi mkubwa imejumuisha ratiba ya Waziri Mkuu Modi kukitembelea kituo cha taifa cha sayansi hapo jana mchana kabla ya kuhudhuria dhifa hiyo ya chakula. Biden na Modi walitazamiwa kufanya mazungumzo na kisha kushiriki mkutano na waandishi wa habari. Serikali mjini Washington imeitaja ziara hiyo kuwa muhimu katika wakati inatafuta njia za kuifanya India kuwa mshirika wa uhakika ili kukabiliana na wasiwasi wa Washington unaoongezeka kutokana na kutanuka kwa nguvu za China. Hata hivyo, makundi ya haki za binadamu nchini Marekani yamemrai Rais Biden kuliweka mezani suala la kudorora kwa rekodi ya haki za binadamu nchini India chini ya utawala wa Waziri Mkuu Modi. New York. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Afghanistan Rosa Otunbayeva amewatahadharisha watawala wa kundi la Taliban kwamba itakuwa vigumu kupata uhalali wa kimataifa iwapo wataendeleza ukandamizaji wa haki za wanawake na wasichana nchini Afghanistan. Mwanadiplomasia huyo alikuwa akizungumza mbele Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York kutoa tathmini ya hali ilivyo nchini Afghanistan. Bibi Rosa amewatanabahisha utawala wa Taliban kwamba hawataweza kuvutia uungaji mkono wa kimataifa hadi watakapoondoa vizuizi walivyoweka dhidi ya haki za wanawake na wasichana kupata elimu pamoja na kufanya kazi. Amesema tayari amewaeleza ukweli huu watawala wa Taliban katika moja ya mazungumzo aliyofanya na kundi hilo. Tangu lilipochukua madaraka nchini Afghanistan mnamo mwaka 2021, kundi la Taliban limelaumiwa kwa kuweka vizuizi vikali dhidi ya wanawake kupata elimu au kufanya kazi. Paris. Mahakama ya rufaa mjini Paris nchini Ufaransa jana Jumatano ilitoa agizo la kuanzishwa tena uchunguzi kuhusu madai ya kushindwa kwa jeshi la Ufaransa kuingilia mauaji ya halaiki yaliyotokea wakati wa vita vya mwaka 1994 nchini Rwanda. Vyanzo kadhaa vimeliambia shirika la habari la AFP kwamba uamuzi huu umekuja baada ya wachunguzi mwaka jana kuifunga kesi hiyo. Mamia ya Watutsi waliuawa katika eneo la milima ya Bisesero kati ya Juni 27 na 30 mwaka 1994. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.